Ni utata ambao umejitokeza kwenye lile shuti ambalo lilipigwa na Najim Musa, kiungo wa Tabora United.
Najim Musa.
Likisha kataliwa linabaki kuwa sio goli.
Mm.
Utata uko wapi kwenye lile shuti ambalo lilipigwa na kwa nini watu wengi wanasema ni goli?
Kwa sababu ukienda kuangalia unaona moja kwa moja lile ni bao clear kabisa liliingia, lakini sasa pale unakuja kuangalia ndo shida ya waamuzi wetu ambavyo tunazidi kuzungumza, na ndo maana jana kama utani tu nilizungumza kwamba yasipotokea makosa ya kibinadamu tunaweza tukashuhudia surprise, lakini unakuja kuangalia ni kweli makosa ya kibinadamu yameenda kutokea.
Ehe. Mhm.
Mwamuzi alikuwa chini sana wakati mpira ule unakuja kuangalia Najim Musa alivyoupata, kitu cha kwanza meseti ya kwanza anachungulia golikipa amekaaje, na akapiga shuti ambalo lilienda kudunda kwenye mstari ndani kabisa. Kwa hiyo ni goli halali ambalo liliingia, lakini mtu wa kwanza kwenda kumsaidia mwamuzi alitakiwa awe ni line 2, lakini naye unakuja kuangalia kwenye ile movement ni kama alijisahau kwenda kumsaidia mwamuzi wake wakati kwamba hili ni bao. Ila kiukweli tuna safari ndefu, hususan mechi hizi za mwishoni hapa tunaona kabisa makosa ya kibinadamu yamekuwa mengi, hususan kwa waamuzi. Nafikiri kwa jinsi ambavyo imekuwa Amina Kyando kwa engo ambayo alikuwepo ilikuwa ni ngumu hata kwa yeye kuweza kung'amua kwamba lile ni bao ama sio bao, lakini mtu wa kwanza kwenda kumsaidia moja kwa moja alikuwa ni mwamuzi wa pili kwa maana ya line 2, lakini ilishindikana. Kwa hiyo binafsi naona ni bao ambalo kimsingi Tabora wameenda wamenyimwa, na ni bao ambalo limeenda, yani kunyimwa bao kwa upande wa Tabora kumeenda kuinufaisha Simba kwenye kupata bao la pili.
Kumeenda kunufaisha Simba kupata bao.
Kwa hiyo Simba kanufaika mara mbili. Kwanza bao halijahesabika ambalo limefungwa na Tabora, halafu cha pili yeye ameenda kupata advantage ya kufunga bao ambalo limeenda kukubaliwa. Kwa hiyo bado kuna safari kubwa, na nafikiri kama tungekuwa na VAR, maanake moja kwa moja bao la Simba lingeenda kufutwa, alafu bao la Tabora lingeenda kupokelewa kwamba yes, Tabora mnapokelewa bao lenu, licha kwamba Simba alishashangilia lingefutwa. Huwa tunaona mara nyingi sana unakuta bao watu wameshangilia dakika mbili zilizopita, lakini mwamuzi anaitwa, njoo uangalie hapa kuna mambo yalifanyika, hususan kama ni foul, anaenda kuangalia na komiti kwamba yes, hii ilikuwa ni foul na imefanyika, bao linafutwa, haijalishi ulishangilia ama ulifanyaje.
Mm.
Kwa hiyo kwa moment kama ile mwamuzi alikuwa mbali na kugundua hapa ni bao ama sio bao, ilikuwa ni changamoto kweli kweli. Kwa hiyo bado makosa ya kibinadamu yanazidi kuwa mengi, ila wanahitaji kuweza kuyapunguza, yani yapungue kabisa, ili hata inavyokuja kwamba yes, yale ni makosa ya kibinadamu, tuwe tunaridhika kwamba pale ni kweli. Ila kiukweli unakuja kumsikiliza hata kocha Masudi Juma, kuna jambo amelizungumza ambalo kimsingi unaweza ukatazama unaona kabisa hapa kiukweli tuna safari ndefu ya waamuzi wetu kuwa wanajua, yani katika kila moment ambayo inatendeka uwanjani wawe angalau karibu, wawe wanakimbia kwa spidi, kwa sababu unahitaji kukimbia mara mbili hata zaidi ya wachezaji ambavyo wanakimbia uwanjani, na ndio maana huwa kuna ile mitihani physical test kwamba wafanyiwe assessment, huyu mwamuzi ana uwezo wa kuhimili dakika 90 kwenye kukimbia. Hicho ndo kitu ambacho kinahitajika.
Wakati ambapo tunasema mwamuzi ana uwezo wa kuhimili dakika 90 uwanjani. Jana Amina aliuhimili mchezo Shalom Lazaro kwa namna ambavyo alichezesha.
Ah.
Lawama zimekuwa nyingi sana kwa mwamuzi wa siku ya jana.
Ukiachana na tukio la goli ukiachana na tukio la goli, kwa upande wangu kuna namna ambavyo aliweza kustahimili mchezo, kwa sababu hilo tukio la goli ndio ambalo limeenda kuharibu kila kitu lakini kwa upande mwingine alienda kustahimili.
Ukiachana na tukio la goli, ndio. Mhm. Mhm. Kila kitu ndio. Lakini kuna namna vipenga vilikuwa vingi sana.
Yes, vipenga vilikuwa ni vingi, ndio maana nikasema, unajua kuna muda ligi yetu hii mchezo huo unaharibika, unaharibiwa radha kutokana na namna ambavyo waamuzi, yani tukio linaweza likawa ni la kawaida, lakini yeye akalichukua very sensitive. Unajua kwa waamuzi wa wenzetu saizi wanachofanya kuna kitu kinaitwa fair play, lakini pia ukiachana na fair play usiharibu movie ya mchezo.
Mm.
Yani mchezo tayari tukio limeshatokea, kama mpira bado mnao nyinyi mnaweza ukaachia watu waendelee na movie ya mpira isije ikaharibiwa, lakini mwamuzi unaweza kushangaa mpira madhambi yamefanyiwa Tabora na Tabora bado huo mpira wanao wao wenyewe, lakini mwamuzi anaitisha pale ilipotokea tatizo ndio pale pale mpira uwekwe kwa moja kwa moja. Kwenye mpira wa kisasa unaenda kuharibu ladha ya mchezo. Kwa hiyo kwa upande mmoja Mwamuzi kwa upande wangu mimi kama ni asilimia zile 100 nasema 70 angalau alienda kufiti, lakini 30 ndo alienda kupungukiwa.
Mm. Kwenye tukio la goli nani anapaswa kulaumiwa?
Kwa hiyo
Mwamuzi wa kati, kwa sababu mambo yamekuwa mengi. Wengine wanasema mwamuzi wa pembeni, wengine wanasema mwamuzi wa kati, wengine wanasema Tabora United ambao pia hawakucheza na mindset ya Ayubu Lakred ambaye yeye alipokuta mpira haupo nyavuni, upo kwenye picha akaamua kuanzisha mpira haraka.
Kwa upande wangu mimi hawakupresha haraka haraka.
Ndio.
Kwangu mimi ni kosa kwanza la mwamuzi na linesman wake wote wawili. Cha kwanza, mwamuzi alikuwa mbali sana na eneo la tukio.
Kwa namna ipi?
Unajua wanasema mwamuzi unatakiwa, yani hata kama unajua unapokuwa uwanjani na wewe pia ni mchezaji. Sema tu huna upande. Yaani huna upande wowote, lakini na wewe pia ni mchezaji. Kwa sababu na wewe pia kama ile mikimbio ambayo wanafanya wachezaji, unatakiwa na wewe pia uwe na mikimbio zaidi hata wakati mwingine kumshinda wachezaji. Kwa sababu wewe unatakiwa kiwanja chote mita 100 ufike. Lakini kwa waamuzi wetu unaweza kukuta wanacheza maeneo machache sana. Yaani unaweza kukuta ndani ya 18 haingii, atakuwa anacheza tu nje ya 18, nje ya 18 ya mpinzani. Anatumia sana eneo la katikati. Mwamuzi kama angekuwa ameenda kukimbia mpira umepigwa, akimbie mpaka mwisho kuhakikisha, huenda pia angepata vision nzuri. Hata kama angekuwa ndani tu ya boksi la Simba, angeenda kuona ule mpira ni goli au sio goli. Mpira umepigwa nje ya boksi, yeye angekuwa ndani ya boksi, angeenda kuthibitisha kwa uzuri. Je, angeona kwamba hili ni goli au sio goli? Tuangalie linesman. Linesman huenda yeye wakati mpira unapigwa, yeye alikuwa kwenye movie ya kumwangalia nani? Najim Musa. Hakwenda kuangalia moja kwa moja mpira kule golini umefika, umedunda au hujadunda na kuingia ndani au hujaingia ndani. Ndio maana moja kwa moja yeye mwenyewe akawa anabaki ameshangaa. Kwa sababu wakati wachezaji wanamfuata wanaandii, yeye mwenyewe alikuwa kama hajui chochote ambacho kimeendelea. Ameona mpira umegongwa, mpira upo nje, ndio maana labda akasema sio goli. Lakini moja kwa moja waamuzi wanatakiwa wao wanaenda pia na move ya mpira. Sio mpira, move ya mpira, aangalie je mpira kwenye eneo la mwisho umeenda umegonga sehemu husika, na kama umegonga posti na kurudi au umegonga posti na kuingia ndani na kutoka nje. Kwa upande wa Ayub Lakred alijua mpira umeshaingia ndani. Ndio maana wakati ameenda ameruka ule mpira, yeye mwenyewe alijua mpira anaokotea ndani. Lakini akaangalia ndani ya nyavu, kashtuka upesi, karudi kaokota mpira, kafanya maamuzi ya haraka haraka.
Kaanzisha mashambulizi.
Na kwa experience kutokana na ubora, yani experience yake, yani kutokana na kucheza labda sehemu tofauti, moja kwa moja alijua ili nipoteze ushahidi mapema, niondoe huu mpira. Kama angeushika mpira, angeanza kushangaa mwamuzi labda angesema ulete kati, kwa sababu wachezaji wenyewe baada ya ule mpira kurushwa haraka haraka wakawa kama wameshapotea hivi.
Mpira haraka.
Hawaelewi. Kuna wapo ambao kidogo walianza kumfuata mwamuzi wa pembeni, lakini hata wao na wenyewe pia walikuwa wanaangalia ile movie inaenda kufanya nini. Na baada ya ile movie kufanyika na kupatikana goli, ndio mwamuzi akawa amechanganywa kabisa. Hajui sasa niurudishe, nikiurudisha kusema kwamba sio goli, ina maana ile nilikubali liwe goli.
Nikubali
Na kama lingekuwa ile ni goli, ina maana hapo sasa mambo ndio yangekuwa magumu, na Tabora wangesema mpira ungeisha sare ya 1-1, isingekuwa 2-1.
sare ya 1-1. Nini tunapaswa
Na Ayubu najua anatokea eneo ambalo haya mambo yanayo.
Yapo sana.
Yanatokea sana.
Kwa hiyo experience yake ni kubwa kuliko hata mchezaji yoyote kwenye ligi yetu. Kwa hiyo ndo maana baada ya kupokea tu ule mpira anajua kabisa hii tayari. Sasa anaangalia shinikizo la wachezaji wetu, na nilishazungumza wakati wa bao la Yanga dhidi ya Mamelodi kwamba experience yao iko vipi kwenye kushinikiza vitu kama hivi.
Tayari.
Kwa kile ambacho kilipatikana pale, watu wana uhakika kwamba lile ni bao. Sasa kitu gani cha kufanya? Haijalishi refa hajapuliza kipenga, wao waendelee kwenda kushinikiza moja kwa moja.
Ndio.
Hata lingefungwa vile, bado waamuzi wangeendelea kujiuliza kwa nini. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unakuja kuangalia ni experience, kwa sababu hayatokei mara kwa mara, lakini sasa moment kama hizi ndo zije kuwafungua. Unatakiwa ufanye nini? Shinikizo gani unatakiwa ulitoe? Sababu unaangalia unakuta wachezaji wawili ndo wameenda kuhamaki, mwisho wa siku wengine ndo wameenda kuzuia, lakini ilikuwa ni too late.
Kwa tukio ambavyo lilikuwa, kwa unahitaji shinikizo la ziada kwa mwamuzi. Lina utata kiasi hicho.
Unajua kuna kitu ambacho unajua kuna kitu ambacho timu zetu zinatakiwa zielewe. Kuna tofauti kati ya kushinikiza na kushauti. Ila wenyewe timu zetu mara nyingi wanachofanya ni kushauti.
Shout.
Hawafanyi shinikizo. Shinikizo ni kumvuta mwamuzi na kumueleza kitu gani ambacho kimetokea.